Matumizi ya heroin na pombe huweza kusababisha kifo. Kuna watu yani vilevi cha aina moja kikishakuwa sugu kwenye mwili, yani hawezi, anachanganya changanya. Yani unaona mtu anatumia heroin, anatumia na pombe. Unakuta watu wamekufa ghafla. Siku hizi wanasingiziaga pressure. Hupunguza kasi ya utendaji wa mfumo wa fahamu na kusababisha ajali au kushiriki ngono zembe. Mtu tumeshasema akishakuwa amelewa tayari anakuwa hawezi kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo akiona kama ni msichana tu yuko mbele yake, yeye kamata twende. Hajui kinga, hajui msichana ni wa wapi, ana magonjwa gani, ana maradhi gani, anamchukua ngono zembe, baadaye tunazaa magonjwa mengine. Lakini pia inaweza kusababisha ajali, kuendesha ukiwa una ulevi kwenye kichwa chako. Hauwezi kuona barabara vizuri, hauwezi kuona kona, hauwezi kuona nini.
Kama kingeweza kusaidia jamii. Lakini sasa kulingana na vile ambavyo kuna tofauti ya ndani ya kitu inaitwa kanisa, kulingana na taratibu zimepishana, kwamba kuna makanisa mengine wanasema utumie kidogo. Sasa tukienda kuongea na mtu ambaye ameambiwa na kiongozi wa dini, kama mimi nikienda kufanya ushauri, unaona kwangu mimi naanza kupata shida jinsi gani itaingia. Maana tukiachana na yeye akienda ibada ataambiwa hii sio sana, na mwalimu amesema yani ukidondoshea tu unayo shida. Sasa hapo nikataka kuona kama ndio nikasema hii hata kwenye nanisi kama sio nzuri, inawezekana sio nzuri kulingana na mambo hayo na taratibu ambazo zimeshawekwa ambazo zinaendelea, lakini ninapata shida kwamba jinsi ambavyo tunaona kiwango kiko kikubwa, na sasa kanisa lingeweza kusaidia. Sasa ndani ya kanisa, sasa tunapoitwa kanisa tuna mgawanyiko. Wengine wamesema hii sio mbaya sana, ile wakaelezea mbaya itakuja ukiongeza zaidi. Na sasa ndio nasikia mwalimu anasema yani hata glasi moja ni mbaya. Sasa jinsi ya kuweza kupata mpenyo wa kuweza kusababisha hii jamii ikipata ushauri, maana tukienda kanisa kwa pamoja tukiwa na nguvu hii, mawazo haya, tutakuwa tunashambulia kitu kimoja ili tuweze kupata matokeo ya jamii ambayo haijaharibika.
Eleza ukweli ndipo anaweza kuacha. Na kwa sababu tuko katika sisi katika imani tuliyo nayo ya Yesu Kristo, kwanza kabisa tumwambie ukweli. Jambo la pili, lazima tuchukue hatua ya kumwombea pia na kumhubiria Injili ambayo ni ya Yesu Kristo inayoweza kumwokoa na kumponya na kuacha hiyo hali ambayo anayopitia katika hali ya madawa ya kulevya na uvutaji bangi na ulevi pia. Asante.
Na kuna hali ambayo inataka kuja ya kuwa inakuletea msongo wa mawazo, ni bora kuiepuka, kwa sababu kuna mchungaji mmoja alitufundisha unagaili hasira, yaani unaachana na hasira. Kama ulielekea kugombana na mwenzako, toka eneo lile. Ukishatoka eneo lile, yamkini utaenda kukutana na upepo mzuri ambao utakufanya akili yako irudi katika hali ya kawaida. Lakini kingine pia, tusiwaonee aibu wenzetu ambao wanatumia hayo madawa. Yaani kwa mfano nikamfata mtu nikamwambia aisee, uvutaji wa bangi ni hatari, kwamba atanionaje au atanielewaje au ataniambia mbona hata Bob Marley alikuwa anavuta. Hiyo tusiichukulie kwamba wataniona kama vile yani mimi najisikia sana. Nilikuwa ninawashauri tu vijana wenzangu kwamba kama tutakuwa tunamwona mtu anakoelekea siko,